Mfalme akaamuru vifanyike vivyo hivyo. Basi Wayahudi wa Shushamu wakakusanyika tena siku hiyo. Basi Mordekai aliandika mambo yote, naye akapelekewa barua ya Wayahudi wote waliokaa katika majimbo yote, kuwaonya wazishike siku 14 za mwezi wa Adari na siku 15. Wakarudi kwenye ibada zao baada ya kuangamiza maadui zao, wakarudi kumwabudu Mungu aliye hai, wakarudi kwenye ibada zao katika jina la Yesu Kristo. Na kisha wakastarehe, kisha wakastarehe, na kisha wakastarehe, na kisha wakastarehe. Bwana anaenda kustarehesha maisha yetu. Bwana anaenda kukustarehesha katika jina la Yesu. Sema amina. Sema leo tunamaliza movie. Uko tayari kumaliza movie? Nyanyuka kwa miguu yako. Nyanyuka kwa miguu yako sasa. Leo tunaenda kuangamiza wote ambao wameinuka kinyume na maisha yako. Biashara yako, kazi yako, ofisi yako, ndoa yako, chochote kile, watoto wako, elimu, nini, kila kitu. Leo tunaenda kufanya finali. Mizimu inayokufuatilia itakufuatilia tena. Wachawi wanaokufuatilia watakufuatilia tena. Wanaokufuatilia watakufuatilia tena. Wanaokuloga wataangamia wao sasa. Tumepewa amri ya mfalme. Sema nina amri ya mfalme. Sema nina pete ya mfalme. Sema nina amri ya mfalme katika jina la Yesu. Na baada ya hapo tutakuwa tunamshukuru Mungu. Inua mikono yako juu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, ninaenda kinyume na nyaraka zote zilizoandikwa, nyaraka za kuniua, nyaraka za wachawi za kuniangamiza, nyaraka za kuangamiza ndoa yangu, watoto wangu, familia yangu, kazi yangu. Wameenda kwa waganga, wakapeleka na sadaka zao, wakapeleka na fedha, wakapeleka na wanyama ili niangamie. Sasa nafuta hati zote na nyaraka zote na viapo vyote vya kipepo kwa jina la Yesu. Wanaachia maisha yangu, uchumi wangu, kazi yangu, ofisi yangu, ndoa yangu, watoto wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ingia kwenye maombi, mtu wa Mungu. Ingia sasa, futa nyaraka, futa viapo, futa magano, futa kila kitu. Rabo sekeriando robakoto. Ingia kwenye maombi, mtu wa Mungu. Usiache kuomba, usiache kuomba. Baba, katika jina la Yesu, leo hii tuna mamlaka na amri ya kukanyaga nge na nyoka. Yesu ametukomboa sasa kwa jina la Yesu. Hiyo miungu, hiyo mizimu inayofuatilia maisha yetu, sasa tunaangamiza miungu yote kwa jina la Bwana wa majeshi. Tunaachilia moto. Tumepewa amri leo sasa na Esther na Mordekai waliopewa na amri ya mfalme ya kuangamiza, nasi tunaangamiza, tunaharibu chochote kile kinyume na maisha yetu. Omba mtu wa Mungu, acha uvivu, omba, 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 omba. Tunamalizia maombi ya siku tatu, maombi ya siku tatu kavu, tunamalizia waliokusudia mabaya juu ya maisha yetu. Tunatangua kwa jina la Yesu. Pangua roho za kichawi, pangua majini, pangua washirikina, hayo magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya virusi vya ukimwi vinakauka sasa. Hivyo virusi vinakauka, hayo magonjwa yote yanatoweka, yanakauka magonjwa yote kwa jina la Bwana majeshi. Tunaachilia moto, moto unashuka, moto unateketeza, moto unaangamiza kwa jina la Bwana majeshi. Rabo sakalabakata.